الحمد لله ذي الإنعام والفضل، أمر عباده بالكسب والعمل ونهاهم عن العجز والكسل. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ربط الأسباب بالمسببات ورتب النتائج على المقدمات. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، زاكي الخصال ورفيع القدر، كان يسأل ربه الغنى ويستعيذ به من الفقر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأكارم وصحابته أولي الهمم والعزائم، صلاة دائمة ما هبت النسائم وناهت على الأيك الحمائم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البلاد بلاد الله والعباد عباد الله، فحيثما أصبت خيرا فأقم. إخواني في الله، فإن عنوان خطبتنا اليوم سنتحدث عن ضرر الفقر في الإسلام والمجتمع. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba kabisa na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi wapenzi watukufu wa Kiislamu, nitakuwa nanyi leo katika khutba yetu ambayo tutaangazia madhara yanayopatikana, madhara ya ufakiri yanayopatikana ndani ya dini na madhara ya ufakiri yanayopatikana ndani ya jamii. Wajapopatikana baadhi ya watu ambao huzitabikisha baadhi ya aya za Qur'ani na hadithi, kama ilivyo katika hadithi moja ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, nihuishe hali ya kuwa ni maskini, nifishe hali ya kuwa ni maskini, nifufue katika kundi la masikini. Sisi tunasema ikiwa hadithi imesihi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia umaskini wa hakika, alikusudia umaskini kwa maana ya unyenyekevu. Qala ba'd ulama inna al-faqra huwa adamu qudrati al-fardi ala tawfir ihtiyajatihi al-asasiyya min ma'kulin wa mashrabin wa maskanin wa malbasin. Anasema mmoja katika wanazuoni, ufakiri ni mtu kushindwa kutekeleza vitu vinne. Kitu cha kwanza, mtu akawa hana uhakika wa riziki yake ya kila siku, hana uhakika wa mlo wake wa kila siku, hana uhakika wa kunywa kwake kwa kila siku, hana uhakika wa kuvaa kwake kwa kila siku, hana makazi ambayo ataishi kwa amani pasi na kupata bughudha.
Huyu mtu anaitwa ni maskini. Na mtu akikosa vitu vinne hivi, ndipo atakapoingia katika maudhui yetu dhararul faqri fil islami wal mujtamai, madhara ya ufakiri yanayosababishwa na ufakiri ndani ya uendeshaji wa dini na ndani ya jamii. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kathiran ma yaqulu fi du'aihi, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa ant. Ista'adha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-kufri wal faqri, wa qarana bayna al-kufri wal faqri, lianna al-faqra idha intashara intashara sharru, fa inna al-faqira idha ajaza an ash-shira'i aw lam yaqwi fi ad-duyun 'ala al-adi fa innahu sayalja'u ila al-harami wa ila al-jarahimi, wa 'indaha tansha'u ananiyatu wa tadhharu al-mashakil fi al-ijtima'iyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama Uislamu ungelikuwa unaupenda umaskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemtaka istifadha Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na ukafiri na akaunganisha ukafiri na umaskini. Hii ni kuonesha ufakiri ni jambo ambalo lipo karibu sana. Ufakiri ni jambo ambalo liko karibu sana na ufakiri. Na ndiyo maana katika baadhi ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kadha alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufakiri kuwa ni umasikini. Ni yapi madhara ambayo yanapatikana ndani ya Uislamu kwa ufakiri? Istaadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-faqri wal-kufri lianna al-mar'a idha iftaqara indalla, mtu kwanza akifakirika au akiwa maskini anadhalilika. Wa idha ndalla daa dinahu, na mtu akidhalilika yupo tayari kuiuza dini yake. Leo ni wangapi tunawaona, tunawategemea, ni wasomi wazuri, lakini anaweza kuitumia aya ya Qur'ani, anaweza kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kumlinganisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya njaa aliyokuwa nayo, ili apate chochote au apate watu kwa yule mtu. Ni mara ngapi tunaona viongozi wa dini wanasuhubiana na watu ambao wanafanya biashara ambayo ni zimeharamishwa, lakini kwa sababu ya umaskini wao na wanahitaji chochote kutoka kwa wale watu, wanashindwa kuwaambia hizi biashara ni za haramu. Ni mara ngapi tunaona viongozi wa dini wanashindwa kukemea mambo ambayo wale wakiyakemea hayawaingizi katika matatizo. Wanaogopa kufanya hivyo kwa sababu watawakwaza watu ambao ni watu wa kuwakumbatia ili waweze kufanya kitu. Haya ni madhara makubwa yanayopatikana ndani ya Uislamu yanayosababishwa na ufakiri. Sio hivyo tu, ni mara ngapi tumepata watoto ambao ni machotara wa imani kwa mabinti wa Kiislamu kuwakimbilia wasiokuwa Waislamu, vijana wa Kiislamu kuwakimbilia mabinti wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wale wanaowakimbilia wana uwezo na wakiwa nao maisha yao yatakuwa ni mazuri. Wanasema ni mapenzi, lakini mambo yakiwa tofauti wanasema bora turudi kwenye dini zetu. Yote haya yanadhalishwa na umaskini au yanadhalishwa na ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, anaweza mtu akapambaukiwa na jua hali ya kuwa ni Muislamu, lakini mpaka jua linakuja kuzama likazama hali ya kuwa ni kafiri. Na hizi ni zama mbaya ambazo tunazo katika nyakati zetu za leo. Sina uhakika kama ilikuwa ni klipu ya kweli, lakini ilizuka katika mitandao. Kuna baadhi ya viongozi waliitwa wakalaghaiwa, wakapewa 500,000, wakafanya mambo ambayo kwa kweli ni kama kuudhalilisha Uislamu, lakini yote yamepelekea njaa.
Alfaqru sababun lilhawani wadhilla, umasikini ni sababu ya udhalili, ni sababu ya unyonge. Wa wasilatun min wasaili dhufi, na vile vile ni njia katika njia ya udhaifu. Kam minan nasi man aljahum alfaqru ila idlali nufusi, ni wangapi tumewaona katika watu kwa ajili ya ufakiri wao wamekubali kujidhalilisha nafsi zao. Kam minan nasi man itarru ittiraran ila an yahinu anfusahum wa yamuddu aydiyahum ila khairihim, ni wangapi kwa ajili ya umaskini wao, kwa ajili ya ufukara wao wameviinamisha vichwa vyao kwa watoto wadogo, watu wazima, mtoto mdogo ambaye hata ubongo wake haujatakaswa kamasi, anamdhalilisha mtu mzima kwa ajili anacho na yule mtu mzima hana chochote. Bali ni mara ngapi mitaani tunakosa amani kwa ajili ya ufakiri. Leo huwezi kufuga kuku, labda ulale naye ndani. Ukilala nao ndani utakufa na utitiri. Ukiwaacha nje vibaka watapitia. Ukitembea njiani huna amani. Ni wangapi leo wanakufa kwa ajili wamekosa senti za kujitibia? Ni vijana wangapi leo wamefikia marika ya kupata wake, wamekosa, wameshindwa kwa sababu aliye na binti naye umaskini umemtawala, anasubiri akileta mtu posa ampige apate kiwanja ajenge au amalizie kibanda chake. Vijana wanabaki wanafunga suna, lakini usiku wanahangaika. Alfaqiru yaishu mambudan baina nnas, fakiri anaishi hali ya kuwa ni mtu wa kudharauliwa, kutupwa mbele za watu, hahurumiwi. Alfaqiru yaishu mambudan baina nnas muhanan baina alkhalqi la yusmau idha takallama wala yuzawwaju idha takaddama wala yuabahu lahu. Kuwa na busara utakavyokuwa nayo, kuwa na hekima utakavyokuwa nayo, lakini kama wewe ni fakiri, kama wewe ni maskini, muuzie mtu fikra zako, muuzie mtu maoni yako, muuzie mtu busara zako, itakuwa ni sawasawa na matusi tu unamtukana, hayana faida. Kam min albuyuti wal usra qad dhaka bihim alhalu, ni wangapi ngapi katika familia tunaona maisha yamekuwa magumu, wanqata'at bihim al-amal, wakakata tamaa za kuishi. Ni mara ngapi watu wanaamua kujipiga risasi, mtu apoteze maisha kwa sababu familia aliyokuwa nayo hana uwezo wa kuihudumia. Ni mara ngapi watu wanafariki kwa ajili ya msongo wa mawazo, maisha yamekuwa magumu. Madhara ya ufakiri. Bwana mmoja akasema ufakiri ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunasema in kana alghina qadarun min Allah wa kadhalika wa idha kana alfaqru qadarun lillahi wa kadhalika alghina huwa qadarun lillah. Wa 'ala almar'i an yafirra min qadari llahi ila qadari llah karra'i yafirru bighanamihi min ardhin mujdibatin ila ardhin mu'shibatin ma anna al-ardaini kiltayhima min qadari llah. Ikiwa umasikini ni qadari ya Allah, basi vile vile tufahamu utajiri ni qadari ya Allah, na sio vibaya mtu kuhama kwa qadari ya Allah akaingia katika qadari ya Allah. Ni sawasawa na mtu anayewakimbiza mifugo wake kutoka katika ardhi ambayo imekambuka haina majani, akaenda katika ardhi nyingine kuwatafutia wanyama wake majani. Ndiyo maana nilitanguliza Allah aya inayosema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Allah ndiye aliyejalia ardhi kwenu kuwa ni nyepesi, mtambae namna mtakavyo, mtembee namna mtakavyo, naleni humo katika hiyo ardhi vile ambavyo mmeumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkumbuke vile vile kwake mtarudishwa, mle lakini mle kwa njia ya halali na vilivyo vya halali. Kam Nasi man nazalat bihim al-ard, kam minan nasi man nazalat bihim maradun, ni wangapi katika watu ambao wamezukiwa na maradhi, walam yajid min al-amwali ma yakfihi lil'ilaji fi al-mustashfiyat al-hukumiyya fadlan 'an al-mustashfiyat al-khassa. Ni wangapi katika watu wamekumbwa na maradhi wakashindwa kujitibia katika hospitali za kiserikali, wachilia mbali zile za private. Fayabqa wahidun minhum, anabakia mtu katika wao, yaishu fi baitihi wa yainu, anabakia mtu anaugulia maumivu katika nyumba yake, hana cha kufanya na hawezi kupita akapata misaada, kwa sababu na matapeli nao kwa ajili ya ufakiri wao wamesababisha wenye matatizo watu kutowapa misaada. Ni mangapi yanayosababishwa na ufakiri? Leo vijana wa Kiislamu wangapi wameshindwa kuendelea na masomo kwa ajili ya ufakiri wa wazazi wao? Ni mara ngapi tumeona watu wanaritadi, wanatoka katika dini kwa sababu kakumbwa na maradhi, na kwa sababu Waislamu tumeacha sunna za kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wanatembelewa na wasiokuwa Waislamu, wanawapa misaada, wanaona hawa ndio watu wenye huruma, wanaamua kuiacha dini kwa ajili ya msaada wa maradhi kaupata siku moja. Dhararul faqri fil islami wal mujtama'i, madhara ya ufakiri katika Uislamu na jamii ni makubwa sana. Kaifa yafalu alfuqara'u amama mushkilati alghallai allati tu'arriqu madaja'ahum, atafanya nini maskini ambaye anaona maisha yanapanda usiku na mchana, anakosa usingizi? Watuhaddidu ma'aishahum wala yastati'u alwahidu minhum an yashtari haliba atfalihi, mtu anakosa mpaka senti za kununua maziwa ya mtoto wake. Kaifa yafalu alfuqara'u, vipi hata watafanya mafakiri? Kaifa yafalu alfuqara'u alladhina la yajiduna alma'wa, watafanya nini maskini ambao hawana makazi? Wala yastatiu an yashtari ardan, hawezi kununua ardhi akajenga nyumba. Fayaishu fi buyuti nnasi wa masakinihim mustajiran yaqulu al-ijara dakhalahu, anaishi katika majumba ya watu kwa kupangisha, na kile kijibiashara au kile kijimshahara anachokipata mwisho wa mwezi anaishia kukilipia katika kodi. Kaifa yafalu alfuqara'u, vipi watafanya mafakiri amama fawatiri almai walkahrabai allati la tarham ahadan wala ta'rifu miskinan wala dha'ifan wala faqiran. Afanye nini maskini ambaye hawezi kuhurumiwa na bili ya maji wala umeme, wala haiwezi kumtambua kwamba huyu ni maskini, huyu ni fakiri, huyu ni yatima, nimhurumie. Ikifikia hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Anaweza mtu akaamka hali ya kuwa ni Muislamu, lakini kwa kuvishindwa kutekeleza vitu vinne hivi akaona potelea mbali, akhera iko mbali, ngoja niingie huku nichukue mkopo wa riba, ngoja niamue kufanya ujambazi, ngoja niamue kuwa kibaka, binti ngoja niamue kujiuza, na hata huo ushoga ambao unapiganiwa kuukataa, watakuja kufikia vijana wataenda kwa siri kujiunga kwa ajili ya ufakiri wao. Kama kijana hana uwezo, amekwama kwa njia zote na amewekewa milioni 20, ukiukubali ushoga utapewa milioni 20. Kwa nini wasiende vijana na imani ya dini hamna? Dhararul faqri fil islam wal mujtama. Ni ipi njia ya kuyaondosha haya? Uislamu umekuja na mikakati ya kupambana na kupiga vita ufakiri, lakini leo kulingana na dhiqil wakti hatutaweza kulizungumzia hili.
Kama watapanda wengine, Mwenyezi Mungu akiwapa afya na uhai, watazungumzia tariqul mahwi al-faqri fil islam wal mujtama'i. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ibadallah, fattaqullaha was'alullaha al-ghina wasa'idu bihi min al-faqri. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kufuata maamrisho yake. Ndugu zangu katika iman, katika dunia hii hakuna asiyependa maisha mazuri. Katika dunia hii hakuna anayependa maisha ya dhiki. Katika dunia hii hakuna anayependa tabu. Na tufahamu kwamba dunia ndiyo shamba la kuitengeneza akhera. Ufakiri au umaskini ukikithiri katika jamii, amani itapotea. Umaskini au ufakiri ukikithiri katika dini, mashekhe watapoteza uaminifu, maustadhi watapoteza uadilifu, maimamu watapoteza uadilifu, maamumu atapoteza uadilifu. Na huu ni mtihani mkubwa ikiwa kila mtu hata muamini mwenzie, lakini yote yanapelekewa na ufakiri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, albiladu biladullah, miji yote ni miji ya Allah, wal ibadu ibadullahi, na waja wote ni waja wa Allah. Fahaithuma asabta khairan faaqim, popote utakapopata kheri, sehemu ambayo utakaa ukafanya ibada kwa amani na maisha yako yakawa ni mazuri, basi hapo ndipo mahali pa kufanya makazi. Using'ang'anie kukaa sehemu moja ambayo umeona inakupa tabu, umeona maisha yako ni magumu. Fantashiru fil ardi, sambaeni katika ardhi, tembeeni katika ardhi. Huenda sehemu uliyong'ang'ania sipo ilipoandikwa riziki yako. Tembea, Allah atakupa riziki. Lakini inna mushkilata almashakil fi zamanina alhadir, matatizo ya matatizo katika zama zetu hizi, antajida unasan yaishuna fi tarafin, ni kuwakuta baadhi ya watu wanaishi katika maisha mwanana kabisa, maisha ya starehe kabisa, yaskununa fil qusuri ala alqusuri alaliya wa akharuna la yajiduna alwahidu minhum quta yawmihi wala qimata dawaihi. Lakini huyu anaishi maisha kama haya, anakula vizuri, anaishi vizuri, ana jumba la ghorofa ambayo analala chumba kimoja na vingine vinalala mtu, wanalala chura, wanalala mbu, wanalala na mende. Hamkumbuki maskini wala fakiri. Mushkilatuna annana nattabi'u nidhama al-iqtisadiyya al-alamiyya ar-rasmaliya al-fasida. Jambo lingine ambalo linatuangusha ni kufata nidhamu ya mpangilio wa ulimwengu wa kufata mishahara ya mwisho wa mwezi, alladhi yaj'alu al-ghaniya ya'kulu hatta yamuta bil amrad wasimana, ambayo inamjalia alichokuwa nacho atakula mpaka anashikwa na pressure, anashikwa na sukari, anakufa kwa pressure. Wayaj'alu al-faqira yamutu kasiran min al-faqri, inamjalia fakiri anakufa kwa masikitiko kwa ajili ya umaskini wake. Hili pia ni tatizo, lakini kuelezea tatizo sana siyo tiba. Mwanazuoni mmoja katika Kawaid al-Fiqhiyya anasema adhararu tuzalu, madhara yanaondoshwa. Kuelezea hili siyo tiba. Tiba itapatikana katika mada inayosema tariqu mahwi al-faqri fil islami, Njia ya kuondosha ufakiri katika Uislamu na jamii kwa maelekezo ya hadithi pamoja na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khulafa'ir rashidin khususan minhum Abu Bakar wa Uthman au Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wala dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa ajallu wa atammu wa akbar wa aqimi salat.
Allahu Akbar, Allahu